Waswahili husema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Haya ndiyo ya mwalimu wa kiume aitwaye Ramadhani Saidi na Nyarika mwenye umri wa miaka 62, mkazi wa Matogoro Tandahimba mjini mkoani Mtwara, ambaye ni mwalimu wa shule ya sekondari Naputa, amehukumiwa kwenda jela miaka 30 baada ya kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile. Taarifa hiyo imetolewa Juni 9, 2024 na kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara SACP Isa Suleiman wakati akitoa taarifa ya mafanikio ya doria, misako, operation na mafanikio ya mahakamani kuanzia Juni 1, 2024 hadi Juni 3, 2024. RPC Isa alisema mtuhumiwa siku za nyuma alijenga urafiki shuleni na mwanafunzi wa kiume wa kidato cha nne mwenye umri wa miaka 19 ambaye jina lake limehifadhiwa kwa usalama wake zaidi, kwa kuanza kumnunulia vitafuno shuleni na kisha kumtaka mwanafunzi huyo amtembelee nyumbani kwake. Siku mwanafunzi huyo alipomtembelea nyumbani kwake, mwalimu huyo alianza kwa kumshawishi na kumuonesha video chafu kupitia simu janja yake na baadaye kumtaka amwingilie mwanafunzi huyo kinyume na maumbile. Baada ya mwanafunzi huyo kuambiwa hivyo, alikataa sana na kusema hawezi kufanya kitendo hicho na kwamba si uungwana kufanya kitu kama hicho kwa mwalimu wake, lakini mwalimu alianza kumtisha kwa kumwambia endapo hatokubali kufanya atakacho basi atapata adhabu mara kwa mara shuleni ikiwa ni pamoja na kufukuzwa shule. Basi kutokana na vitisho hivyo, mwanafunzi alikubali na kutekeleza kitendo hicho pasipo ridhaa yake na kumwingilia mwalimu wake kinyume na maumbile. Baada ya mwanafunzi kushiriki na kufanya kitendo kile kwa mwalimu wake, aliona si ungwana, akaamua kutoa taarifa ili mwalimu afanyiwe msako, na doria ilipopita na kweli aligundulika mwalimu huyo amemlazimisha mwanafunzi huyo kumwingilia kinyume na maumbile, na hivyo mahakama imemhukumu miaka 30 jela kwa kosa la kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Online TV.